Kwa wale ambao walikuwa wanasema au wanafikiria kwamba Nenga Billnass anaelewa na Nandy kwenye kila ambacho anakifanya, basi wamekosea, kwa sababu hapo katikati imekuwa kila ambacho anakifanya Nandy watu wanakihusisha kwamba Nandy anafanya mwenyewe, na ambacho anafanya Billnass watu wanasema Billnass hizo pesa zinatoka kwa Nandy. Sasa Billnass bana akiwa anapiga story jana na washikaji zetu kwenye radio fulani pale, ametuchana kwamba yeye analo koto lake la kutosha na masuala ya kwamba Nandy ndo anahusika kwenye kila jambo ambalo analifanya, that's not true. Nenga amewaonyesha watangazaji ambao walikuwa wakifanya nao interview kwamba yeye kwenye pesa ambazo anamiliki for now, utajiri wake sasa unafikia 1 billion point 3, yani bilioni 1.3, sijui unanielewa. Sasa kwa kama ana uwezo wa kumiliki bilioni 1.3, vyeni ambavyo juzi kati tu hapa Nandy alikuwa amevaa, basi ufahamu kwamba Nenga amezingatia, na mambo mengine yote amezingatia Nenga. Safari za kwenda China na nini, Nenga anazingatia, na anasema pia vitu kama hivyo huwa ananunua na anaweka ndani tu, yani vyeni sijui nini huwa ananunua anaweka ndani, na it's just a normal thing kwake. Kwa anavyoona watu wana blame na kulalamika kwamba Nenga kila kitu anafanya Nandy, yeye anacheka tu kwa sababu uwezo wa kumfanyia Nandy ambavyo inaonekana anavyo. Lakini pia hakuishia tu hapo, Billnass pia amekuja ku clear the air ule uvumi ambao ulikuwa unavuma unaomhusisha yeye pamoja na Hamisa Mobetto juu ya yule mtoto wa Mobetto, kwamba design watu walikuwa wanasema mtoto wa Mobenga amefanana na Billnass na mtoto huyo ni yule Dylan ambaye ni mtoto wa Diamondplatnumz. Sasa ame clear the air na kusema yeye amemfahamu Hamisa Mobetto akiwa tayari ana watoto wake wawili. Kwa hiyo issue ni kwamba anawezaje kufanana na mtoto wa Hamisa ikiwa hajawahi kuwa na mahusiano na Hamisa? Yani inawezaje akawa na mtoto na Hamisa wakati hata yeye mwenyewe hajawahi kuwa na mahusiano na Hamisa? Na wamewahi kukutana na Hamisa Mobetto back in the days, wakati ule wa zile video scandal za video ya kwake yeye na Nandy na scandal za video za Hamisa, hapo wakati wanaenda kwenye kesi na nini, ndo alikutana na wakawa marafiki. So ame clear the air kwamba hata akipewa msahafu au akipewa Biblia atazungumza ukweli huo huo ya kwamba yule mtoto sio wa kwake, hana uhusiano wowote kwa yule mtoto wala Hamisa Mobetto. Huyo ni Billnass Nenga. I go by the name L Nino the Garden Poison Voice, IG page ELNINO_poison voice. Make sure umesubscribe YouTube channel yetu, follow kwenye Instagram page @LokomaTV.